Samia, rais wetu mpendwa, hawezi akafurahia kumwongezea gharama ya maisha huyu mwananchi mnyonge, kwa sababu sisi tumechaguliwa na hawa wananchi wanyonge. Sio wanyonge tu, hata watumishi wa halmashauri tumewaongezea maisha pamoja na mishahara yao midogo wanayoipata, lakini analipa 500 kwenda na kurudi, eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha ili iweze kujadiliwa na baraza lako la madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Naomba kuwasilisha.
Na mimi niweze kuchangia kwenye hoja ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Frank Mponzi, hususani issue ya stendi ya Mpemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kile ambacho kimewasilishwa mezani, sisi kama baraza hatukuwahi kujadili, na hata tulipotafuta nafasi ya kuweza kuongea ili swala kwa nini stendi imehamishwa bila baraza la madiwani kuulizia ama kukaa kujadili, tulipigwa chenga mpaka siku ya mwisho tukaambiwa tutakutana kwenye ofisi ya mbunge, lakini kile kikao kiliahirishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokiwasilisha Mheshimiwa Frank Mponzi ni kweli ni kero katika mji wetu wa Tunduma, sio Tunduma tu, hata wageni wanaotoka nje imekuwa ni tatizo, na watu wanaibiwa, hadi watu ambao wanaishi Tunduma hii wanaibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunachokihitaji ni magari yaende Tunduma mjini, yaende akaishie Chipaka ambako tumeagiza kwamba tupate stendi mpya ambayo ni ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wangu mimi naunga hoja, twende na magari kule juu yaende akashushe, kulikoni tukaendelea kuwatesa wananchi wetu, hata wakina mama. Mimi mwenyewe nikiwa ni mwananchi wa Tunduma, namna ambavyo napata shida, ingekuwa labda tuna uwezo tungeamua tu baraza hili linyanyuke hapa liende likapande gari Vwawa lianze kurudi, alafu tukubaliane tukutane Majengo juu pale ilipokuwa stendi ya zamani, utuone hadha wanaokutana nao wananchi. Naamini hakuna mtu atakayekubali hata mmoja. Tatizo ambalo lipo ni kwamba wengine labda tunatumia magari private, wengine tunatumia magari ya umma. Sasa tunaopata shida ni wale ambao tunatumia magari ya umma. Angalia, watu leo hii wanaenda Dar es Salaam wanalazimika kuamka saa 10 usiku ili awai gari wapi? Mpemba. Imeenda kuongeza gharama. Acha wale ambao wanapanda daladala asubuhi ambako kumekucha, daladala zipo, wanaowahi saa 10 wanatumia zaidi ya shilingi 10,000 kulifuata basi liliko Mpemba. Lakini angalia usalama wao hapa katikati, wangapi wameibiwa? Wengine wamama ambao ni wageni ambao wanatoka Zambia, wanatoka nchi jirani, wanapelekwa nje ya kwenda Ileje, wanaenda kunyang'anywa vitu vyao kule. Yote hii ni sababu ya stendi. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, gari zirudi zipandishe juu, wakati wa kurudi ndio zipitie stendi yetu ambayo tumeijenga kwa nguvu ya serikali kuu. Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi hii. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani Frank Mponzi kwa kuileta hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wawakilishi wa wananchi tumekumbana na maswali mengi sana kwa wananchi, tumekumbana na changamoto nyingi sana ambazo wakati mwingi sana tumekuwa tukitafuta majibu ya kutaka kujinasua, majibu ambayo sio uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo ya serikali ilipokuwa inatuletea mradi huu wa kimkakati na baraza lililopita, tulilipokea jambo hili kwa kumaanisha kwamba sasa tunakwenda kuongeza chanzo cha mapato kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini na kuongeza ajira, lakini na kutoa huduma iliyostahiki kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi stendi tumeipokea kwa mikono miwili, na kwa kweli kwenye tendo hili serikali tunaona ni namna gani imetuthamini sisi wana Tunduma kwa kutupa miradi miwili, parking pamoja na stendi iliyoko Mpemba. Stendi yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. Matumizi ya ile stendi sio ndo matarajio ya wana Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza haya kwa kumaanisha wakati tumekamilisha ujenzi wa stendi na kutaka kuianza stendi, watumiaji ni sisi waheshimiwa madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi kwenye baraza hili, na ndio kwa maana leo tunapigwa mawe sana kuhusiana na stendi. Tumewekwa mifukoni mwa watu, hatuwezi kusema.
Baraza hili lina mamlaka ya kupokea maelekezo ya serikali, lakini na mamlaka ya kushauri uhalisia wa kile tunachokihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana kupitia uwasilishaji wa taarifa hii, magari yanapofika stendi ya Mpemba ambayo ndo chanzo chetu kikubwa cha mapato, yakishusha abiria wanaoishia ukanda huu, basi yaanze safari ya kuwapeleka watu kwenye kitovu cha mji wa Tunduma. Maeneo yale yote ambayo yaliainishwa mara ya kwanza kabla hatuna stendi yatumike vile vile, ili hawa wananchi tuwapunguzie adha kubwa wanayokutana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hili tutakuwa tumetekeleza matakwa ya serikali, lengo la kuleta hii fedha kuhakikisha tunajenga stendi hii. Na mimi niombe tusitafsirike vibaya kwenye jambo hili. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, hatupo kwa sababu ya mtu fulani, na chanzo kile ni cha kwetu na tunakusanya fedha, lakini tunapoona chanzo tumekiweka kimekuwa kero kwa wananchi, baraza hili lina mamlaka ya kufanya marekebisho ili maumivu yale yasiendelee kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na mwasilisha hoja kuhakikisha mabasi yakitoka stendi yaende moja kwa moja mpaka Chipaka, yashushe na kuchukua watu kutoka kule kwenda kuripoti kwenye kituo chetu kikubwa ili waweze kutoa ushuru wao na hatimaye safari ya kuelekea Mbeya iendelee hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, nami naamini wajumbe hawa na kwa morali waliokuwa wamesimama nayo wanakubaliana na uwasilishaji wa hoja binafsi ya mheshimiwa ili mwisho wa siku tutimize hitaji la wana Tunduma. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye hoja binafsi iliyowasilishwa na Mheshimiwa diwani mwenzetu wa kata ya Majengo. Nichukue nafasi hii kwa kusema naunga hoja yake mkono kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye stendi kuu ya mabasi wametupa bilioni 1 na milioni 600 kama chanzo cha mapato, lakini ni mradi wa kimkakati. Tunaipongeza sana serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wenzangu walivyotangulia kuchangia, stendi hii ya mabasi iliyoko kwenye mji wa Tunduma badala ya kuleta raha kwa wananchi wetu imebadilika kuwa karaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu mpango uliotengenezwa hapo awali wa kusema tuiziingize daradara kwenda kubeba abiria wetu kuwapeleka Chipaka, yale maelekezo Mheshimiwa Mwenyekiti hayajatekelezwa kwa 100%. Nimemsikiliza mwasilisha hoja anasema tumeongezea gharama shilingi 500 wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio 500, ni zaidi ya 500. Kwa sababu hizi daladala zimekosa mtu wa kuzisimamia, badala ya kuwapeleka watu Chipaka zinawashusha watu Majengo, na wale watu wanalazimika kuingia kwenye gharama nyingine ili wafike Chipaka ambako ndio matarajio yao. Lakini maelekezo mengine ilikuwa ni kwamba bajaji ziishie Chapwa na bajaji ziishie Sogea. Leo bajaji ndizo zinazopiga ruti, lakini bajaji hizi zimebadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wenye nia ovu wamejiingiza kwenye bajaji, lakini wanawateka watu, na mtulio wengi kwenye simu za smartphone mnaona malalamiko yako kwenye mitandao, namna watu wanavyotekwa. Akizani ameingia kwenye bajaji ni sehemu salama, kumbe amejitumbukiza kwenye sehemu ambayo si salama. Na kuna mambo mengi ambayo yawezekana sisi hayatufikii, lakini kwa sisi wenyewe kwa moja moja yanatufikia, namna ambavyo stendi hii imegeuka kuwatesa hawa wananchi wetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kama mwasilisha hoja alivyowasilisha na sisi tumemuunga mkono kwa 100%, tunaomba kiti chako kilipokee hili kwa moyo wa dhati kwa lengo ya kwenda kuwahudumia hawa wananchi wetu. Lakini sambamba na hilo, tunakwenda kuongeza chachu nyingine ya stendi hii ambayo tumetoka kuijadili hapa iliyoko kwenye kata ya Chipaka. Badala ya kuwa stendi ndogo, itakwenda kuwa na yenyewe ni stendi kubwa siku za usoni kadiri mji unavyokuwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya machache na mengi ambayo wenzangu wameshayawasilisha, nami niseme kwamba kwa nia njema naunga mkono hoja ya mwasilisha hoja kwa 100%. Asante sana.
Nafikiri alikaa akafikiria na akakutana na kero za wananchi tunazokutana nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niende moja kwa moja ni kwamba naunga hoja iliyoko mezani hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni chachu kubwa mpaka misibani tunaogopa kwenda misibani. Kwamba ukifika misibani hoja kubwa ni hoja ya stendi. Sio kwamba wananchi hawa hawajapokea mradi huu kwa mikono miwili, wameupokea na wanaushukuru sana. Tatizo kubwa ni zile safari za vituo, kituo baini kwa kituo. Mimi binafsi sina gari na ninasafiri safari zangu za mara kwa mara. Kufika tu Vwaani, sasa nifike Vwawa kwa siku kwenda na kurudi bila shilingi 10,000 sijafika Vwaani. Na bado sijafika jioni pale Mpemba pale, usafiri wa jioni kutoka Mpemba kuja Tunduma. Mwenyekiti, ni kero. Tulikuwa tunaomba. Tuko kwa niaba ya wananchi kama wenzangu waliopita walivyosema. Wananchi wanatutegemea sana, wananchi hao wana imani kubwa sana na sisi madiwani. Tunaomba kama itawezekana, basi zote gari zote zinazotoka Mbeya, zinazotoka mikoani zipite, zikifika Mpemba zitashusha abiria wa Mpemba, zitatoka pale zitapitiliza kituo kwa kituo mpaka Chipaka. Baada ya hapo ile nini ushuru wa stendi utabaki pale pale, ushuru wa Mpemba. Tuwatoe hofu kwamba ushuru wa Mpemba utabaki Mpemba na utachukuliwa Mpemba. Naomba kuwasilisha.
Kwanza kabisa nimpongeze aliyeileta hii hoja, Mheshimiwa wa kata ya Majengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kutupa fedha kwa ajili ya kupata stendi kuu kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii stendi wote kama madiwani kwa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tumefurahi sana kupata hii stendi. Na stendi hiyo sio kusema sisi stendi hatutaki. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ule utaratibu wa ruti za magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni changamoto. Imekuwa ni changamoto sana. Mimi nikiwa kwenye vikao vyangu kwenye kata yangu ya Sogea, nimekumbana na maswali kama haya. Lakini maswali haya ninapowajibu wale wananchi, nawaambia swala tunatekeleza. Sasa ni lini tunatekeleza mpaka hawa wananchi wawe na imani na sisi madiwani wale halmashauri ya mji wa Tunduma kusema tunafanya kazi waliotutuma. Imefika sehemu mpaka tunaenda kwenye misiba, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta mtu anakuvuta pembeni. Tumewatuma mkatusemee, lakini mmeenda kule mnapiga tu meza, hamna kitu ambacho mnatusemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa hawa wamama wajasiriamali tunawapa fedha za vikundi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Imefika sehemu zile fedha zinashindwa mpaka kuleta marejesho kwa sababu ruti za mizigo wanaoenda kufuata kule zimekuwa nauli kubwa sana kwa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga hii hoja iangaliwe upya ili wananchi hawa mji wa Tunduma tuende nao sambamba, sisi waheshimiwa madiwani na waheshimiwa hawa wataalamu wetu, kwa sababu tunaimba wimbo pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tujenge Tunduma iliyo bora kwa wananchi hawa mji wa Tunduma. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, naunga hoja.
Kwanza ni mshukuru mleta hoja hii mezani. Swala hili ni nyeti sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nipende kupongeza chama changu cha Mapinduzi kwa kusimamia ilani ya chama. Lakini pili, tulikuwa tunashindwa kuitolea majibu kwa sababu sisi baraza lako hili ni la madiwani 20 25, lakini tulikuwa tunajibu hoja za 15 20, ilikuwa inatupa shida sana. Kwa hiyo kwa sababu wenzangu wamewasilisha vizuri hili swala, binafsi na mimi nilikuwa naunga mkono magari yatoke Mbeya yafike kule Chipaka, yashushe abiria then yarudi kwenye kituo chetu cha mabasi. Kidogo tutapunguza kelele na changamoto zilizo kwenye mitaa yetu na kata zetu tunazoziongoza. Mimi yangu ni hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, naunga mkono.
Asante mheshimiwa kunipa nafasi. Na mimi naunga hoja. Hili swala limekuwa ni tatizo. Mimi naunga hoja kwa wajumbe waliotangulia. Mabasi yanayotoka Mbeya yafike Mpemba yatue abiria, yaani vituo vyote yatue abiria mpaka Tunduma. Maana usiku watu imekuwa ni shida. Mimi siku nilikuwa naenda Dar es Salaam, walikuja kunichukua pikipiki, Walionichukua wasema 20,000 usiku, mama huo ni usiku. Ilikuwa ni kero, nikasema jamani 20 nitaikuta wapi? Walikoma kwa 10,000. Kwa kweli mwenyekiti, imekuwa ni shida kwa wananchi wetu. Wanasema nyinyi tumewatuma, wewe mbona ongeaga sana viti maalum, umeshindwaje ili kulitetea wewe ni jembe? Nasema jamani, liko kwenye utekelezaji bado hatujatekeleza. Ninaomba mwenyekiti, hili jambo tuanze upya, hatuna maana kusema tunafanya vibaya. Tunampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu Samia kwa kazi kubwa aliyofanya. Tufanye hili jambo, wananchi wetu wawe na uhuru namna ya kusafiri. Nawasilisha hoja yangu.
Naomba nipokee hoja kwa utaratibu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lako limejadili kwamba lingependa gari zinazotoka Mbeya zishushe Mpemba na baada ya hapo ziende hadi Chipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, usafirishaji una wadau wengi. Naomba niipokee niwasilishe kwa wadau ambapo itajumlisha kuu wilaya na wale ambao ni wamiliki wa vyombo hivyo vya usafiri ili waweze kukubaliana, kwa sababu mwenyekiti, tunao wadau ambao wanaweza kuchukua abiria hapa Mpemba na kuwapeleka Chipaka. Je, wale nao watazungumza nini? Ni katika kikao hicho cha wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipokee hoja kwa namna hiyo.
Waheshimiwa, baraza limetoa hoja, hoja imejadiliwa, imefungwa hoja na mtoa hoja kwa hoja husika izidi kusafiri, imefika kwa mkurugenzi kuitolea majibu, majibu yake ndo haya, tafasiri yake hoja imepokelewa. Mwisho wa siku majibu tutaona kwenye utekelezaji au kwenye majibu baada ya hapo.